Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar, na kwa sasa na ripoti kutokea Pemba. Mtoto wa darasa la kwanza mwenye umri wa miaka 12 amejinyonga hadi kupelekea kifo chake kilichotokea huko kisiwani Pemba, na taarifa zinasema kuwa mtoto huyo alijinyonga kwa kujining'iniza kwenye mpera, tukio ambalo limetokea wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba. Baba wa marehemu anaelezea tukio hilo.
Jina langu naitwa Juma Salim Juma, ni baba mkubwa wa marehemu. Asubuhi kama saa 3 nilitoka nyumbani nikaja mpaka hapa. Bahati nzuri nikasikia watu wanasema kwamba kuna msiba. Mimi nilikuja mpaka kwenye tokeo hapa, lakini bahati nzuri nikakuta marehemu tayari ameshakatwa kamba, yuko chini. Nikauliza tokeo, nikaambiwa akajitundika, na aliyekuwepo ni dada mtu ana miaka kama 15 na wadogo zake. Nikauliza ilikuwaje, ndio nikaambiwa kwamba huyu mtoto asubuhi aliondoka mzee wake, akaagizwa kwamba baada ya kushamaliza shughuli zao ende msikitini, kwa sababu kuna mgeni pale atoa dawa na mawaidha. Baada ya kukaa pale kwenye mti wa mpera, ule mtoto alikuwepo pale. Basi baada ya kuondoka dada mtu enda chota maji, yeye ndiye akafanya hicho kitendo. Ni mtihani tu Mwenyezi Mungu alikuwa kamwandalia. Na huyu mtoto siku za nyuma alipata ajali ya kuanguka kwenye mzambarau. Sasa hatujui kama ni hizi akili zake zilimtuma afanye hichi kitendo. Alilazwa karibuni mwezi Micheweni siku za nyuma, lakini hakuna tatizo jingine lolote lililotokea.
Sisi wilaya tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mtoto wetu Nadhifa Talib ambacho kimetokezea leo tarehe 24 saa 3 dakika 20. Kifo hichi kimetokana na kujinyonga kwa mtoto huyu. Kwa kweli ni masikitiko makubwa kwetu sisi wilaya, lakini tunaamini kwamba yote ni maandiko ya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lakini naomba sana wazee wa marehemu, Mwenyezi Mungu awape subra katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Lakini hata hivyo, naoiomba sana jamii yangu tuwe karibu sana na vijana wetu ili kuweza kujua shida zao, tuweze kujua mabadiliko yao, mienendo yao, kwa sababu tunapokuwa karibu nao tunaweza kupata mengi kupitia wao.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, ripota AyoTV Zanzibar. Naitwa Said Hamis.